Kidogo sana wewe.
Ndo zilizopo.
Kuni gani hizo umechukua wewe? Alafu kuna hela yangu nilikuwa nimeweka kule ndani. Nani amechukua?
Sijachukua.
Pale mezani tuko mimi na wewe wawili tu ndani. Nani amechukua hela yangu? Umechukua hela yangu wewe. Subira wewe, mimi nitakuonyesha wewe.
Sijachukua.
Umechukua hela yangu sasa, subira wewe nikuonyeshe wewe.
Mama mdogo nisamee.
Hii mikono ndio inaiba wewe. Subira wewe, mimi leo nikuunguze. Yaani leo mikono hii yote wewe inaungua hii. Inaungua hii mikono hii.
Mama mdogo nimechukua.
Umechukua eh?
Mm.
Umechukua eh? Nimechukua. Bahati yako leo wewe ungeungua leo wewe.
Karibu. Karibu dokta.
Asante bwana. Habari ya saizi?
Nzuri dokta. Habari za kazi?
Ah, safi bwana. Samahani, nina faili ya mgonjwa wangu ambaye liko hapa.
Naam. Ah, yule wa chumba namba 2 pale.
Eh.
Nadhani ndio hili dokta.
Hebu. Eh, ndio yenyewe.
Ndio yenyewe.
Ndio yenyewe.
Ah, vipi shughuli lakini?
Ano safi bwana.
Tatu lali ndugu yangu.
Tupo, tunawajibika, tunafanyaje bwana? Ndio kazi yenyewe hizi.
Haya dokta, haya asante.
Eh, bwana, asante.
Haya.
Haya.
Samahani dokta.
Eh.
Hebu naomba unitie mgonjwa mwingine hapa anayefuatia.
Aha. Ah, kuna mgonjwa anahitajika ndani.
Karibu mama.
Asante.
Mtoto yupo wapi?
Yuko hapo nje na bibi yake.
Aha. Sasa huyu mtoto ana tatizo kidogo la ubongo kutokufanya kazi vizuri ambalo kitaalamu tunaita ni utindio wa ubongo. Na tatizo hili husababishwa na mama mjamzito kutumia madawa makali ama kilevi kama vile pombe na mambo mengine. Vile vile kuna tatizo la nyonga kuwa ndogo za mama. Vile vile inawezekana wakati wa kujifungua hakuweza kutanua vizuri na aidha sehemu husika kuwa ndogo. Ni matatizo ambayo yanasababisha huu ugonjwa. Mengine tena ni inawezekana labda katika familia ilishawahi kutokea babu au bibi. Kwa hiyo linafuata ukoo, na watoto kama hawa wanahitaji upendo, kuwajenga ubongo wao kisaikolojia ili wasiharibike kisaikolojia. Na endapo utaona mabadiliko yoyote, ufanye haraka kumfikisha kituo cha afya.
Asante.
Haya, asante. Haya, karibu.
Aya, asante.
Kabisa. Haya, kaeni chini. Leo somo letu la leo si mnajua ni Kiswahili? Ndio. Ndani ya Kiswahili hicho nitafundisha mada ya mazingira. Si mnajua mshawahi kusikia neno mazingira eh? Ndio. Sasa kwa hiyo naomba kila ninapouliza swali muwe mnanipa ushirikiano wenu na mnijibu. Sawa wazuri? Ndio. Nani anaweza kusimama akanitajia maana ya mazingira? Simama Husna.
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka binadamu katika maisha yake.
Vizuri, pigeni makofi. Nani mwingine mwenye maana tofauti au kuongezea kidogo zaidi ya kusema Husna?
Maana ya mazingira ni vitu vyote vinavyomzunguka binadamu katika maisha yake, vilivyo hai na visivyo hai.
Vizuri, pigeni makofi. Ila najua lazima kutakuwa na umuhimu ndani yake. Kwa hiyo naomba mnitajie umuhimu au faida ya kutunza hayo mazingira. Kwa hiyo naomba mtu mmoja asimame anitajie nini umuhimu wa kutunza mazingira. Haya, simama.
Tutapata hewa safi.
Pigeni makofi. Simama.
Kutuepusha magonjwa ya mlipuko.
Sawa, hizo ni faida, najua nyingi mnajua. Vile vile kuna hasara ya kutokutunza mazingira. Chenye faida siku zote hakikosi hasara. Kwa hiyo naomba mtajie hasara tatu tu za kutokutunza mazingira.
Tutakosa vivuli na hewa safi.
Kabisa.
Wanyama watakosa makazi.
Vizuri. John, mwamshe hivi. Kwa nini unalala wakati nafundisha? Hivi nikikuuliza swali sasa hivi ni kitu ninachokufundisha unaweza ukanijibu? Unaweza ukanijibu? Toka naingia na kuona umelala, nikajua labda utaamka, mpaka namaliza kufundisha umelala. Kwanza jioni kwenye masomo yako wa mwisho, kuja shule unachelewa. Hivi ukitoa swali darasani ujibu. Unaishi na nani?
Na mdogo.
Mama mdogo eh? Sasa naomba kitu kimoja, naomba kusanya kichwa chako hapa, madaftari yako tia kwenye begi. Toka, rudi nyumbani. Usije hapa shule mpaka huje na mzazi wako aina yoyote, mama mdogo au baba mdogo, urudi naye hapa. Sawa, umenielewa?
Dada, naenda kutafutia chakula, sawa? Sawa.
Mdogo wangu, unafanya nini hapo?
Namsubiri mdogo wangu.
Mdogo wako ameenda wapi?
Ameenda kunitafutia chakula.
Unaitwa nani?
Sweet.
Sasa uone saizi ni muda umeenda sana. Bora uende na mimi mjini, sawa?
Amna, mimi naenda na mdogo wangu.
Amna, twende nyumbani kwangu alafu tutakuja kumpata mdogo wako. Umenielewa?
Sawa.
Haya, twende na mimi.
Dada! Dada!
Wewe mtoto unamtafuta nani?
Namtafuta dada yangu, nilimwacha pale.
Kuna mtu amemchukua.
Dada yako atarudi. Basi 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 basi. Basi nyamaza. Nyamaza, dada yako atakuja. Basi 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 basi.
Nimekumisi mume wangu.
Hata mimi pia.
Za hapa.
Nzuri za huko nyumbani.
Salama kabisa. Wanakusalimia tu.
Asante. Nimerejea kwako sasa.
Nimefurahi.
Hata mimi pia.
Kweli.
Sana.
Sasa mume wangu.
Na
familia yetu sasa hivi imeshaanza kuongezeka.
Inaongezeka tena?
Ndio mume wangu.
Nani kaongezeka?
Naona mgeni hapa. Umemuona?
Nimemuona.
Anaitwa Witi mume wangu.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Tusaidia mambo mengi sana Witi hapa.
Sana mume wangu.
Sana sana.
Haya, huyu atakuwa mfanyakazi wetu kuanzia sasa. Sawa mume wangu, mimi nipo chumbani.
Uko chumbani? Ah, sawa.